Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Zakia Kasim, niko hapa Bashekhe, na tangu wiki mwezi uliokwisha kulitokea hii mambo ya sewage, mashimo yakawa yamefurika na nini, tukaja tukavunjiwa hapa, tukaangalia, wakafanya search, wakaona kuna matatizo ni hapa karibu na kwangu. Ikenda ikenda, lakini sasa alhamdulillah wamemaliza. Lakini sasa kumeingia crack kwangu ndani ya nyumba, kuanzia nje mpaka kwa ukuta ndani, na kuna michanga yanaanguka ovyo ovyo. Hatujui tufanye nini, hatulali usiku, hatulali mchana. Sishindi ndani ya nyumba mimi, naogopa maanake niko na watoto ndani ya nyumba. Kwa hiyo naomba usaidizi kutoka kwa hawa wasimamizi wetu wakubwa wetu, waje watusaidie, watuangalilie, kwa sababu hawa mafundi wanavyosema, wasema kesho ama kesho kutwa watamaliza kazi yao, wataregesha kila kitu sawa. Lakini sasa nalilia mimi ndani ya nyumba yangu, sijui nitaanza vipi, kwa sababu kumebomoka kote, kumefanya maufa kila mahali. Kwa hiyo naomba msaada kutoka kwao, waje watuangalie, watujue tutafanya vipi.
Changamoto kubwa ni kwamba kuna manyumba ambayo kwamba yako karibu, na pia tuko na ile wasiwasi wa kwamba majumba haya maji yalikuwa yameketi chini. Sasa kuna changamoto, watu hawaketi na amani, ila tu mafundi wanavyokabiliana hii hali tu ni imani itatatuka inshallah.
Nashukuru hao mafundi wanafanya kazi, lakini hivyo ardhi imebomoka kwa chini, twa shida, nyumba zetu zinakuwa na kreki. Alhamdulillah, twashukuru Mwenyezi Mungu anatukinga hapa alhamdulillah, lakini tunafanya bidii kwa County Council atutengezee hiyo barabara na tugalee vile nyumba zimebomoka huko chini. Mwenyezi Mungu awabarikie mafundi na kila mtu anatushughulikia hapa.
Twashukuru alhamdulillahi, kutusaidia kututulia mapaipu, kututengenezea mafundi wafanya mtana na usiku alhamdulillahi. Lakini katika hapo nyumba zetu zimeathirika, chumbani kumeingia nyufa, kwa mwagika tanga, huku sitting room crack zimeingia, twalala lakini twalala na wasiwasi. Twaomba usaidizi wenu inshallah, mturekebishe nanyi sisi, jaza yenu inshallah iko kwa Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wale mandugu zangu wote ambao wanaonipigia simu na kunitaka mimi nije niangazie changamoto kama hii ambayo iko katika barabara hii ya Bashekhe. Ni kweli ni changamoto kubwa, lakini nitapenda kabla ya kunitaka mimi niangazie changamoto kama hizi, na katika mitaa yote ile ambayo kwamba hupigiwa simu sana kiasi kwamba mpaka nikawa nalaumiwa kwa nini nakataa kwenda kuwaangazia. Na hata hapa nishapigiwa simu na watu wengi na wakawa wanalalamika, kwa nini Abu Shuraim, kwa nini? Nasema kwa mimi hii si kazi yangu. Hii mimi si kazi yangu, sikuandikwa kufanya kazi za kutafuta mashimo yako wapi, isipokuwa tu ni usamaria mwema. Napoona kuwa labda watu wameenda kwa watu husika au wasimamizi wa mambo kama haya na wakawa wamekwama, hakuna solution, basi pale huwa haina budi sisi tuliangazie jambo kama hili baada ya umma kutoka na kuweza kulalamika. Lakini si kwa eti ikipatikana tu au kukiwa tu na shida tu kidogo tu mahali basi niitwe mimi niangazie. La, hiyo itakuwa si sawa, hiyo itakuwa ni kutoa na chambo. Inavyotakiwa ni watu waende kwa ofisi husika, waende kwa mafundi, waje waulize, waende kwa wale wasimamizi wao. Thumma baada dhalika, ikiwa imeshindikana, sasa hapo ndio labda mnaweza kushirikiana na mimi, lakini iwe ni umma, isiwe ni mimi nije nizungumze. Naam, na alhamdulillah kwa upande wangu nimeweza kufuatilia na kuzungumza na mafundi, tukapata kuwa kwanza mafundi wanafanya kazi yao mchana usiku, na sababu ambayo imewapelekea mpaka sasa wakawa bado hawajamaliza kazi ni changamoto ambazo kwamba zimetokezea kwa juu nyingine, na nyingine ni changamoto za asili. Changamoto za asili ni kama vile kuwa pipe zimekwenda chini sana futi takriban 10. Sasa ndio maana wameweza kwenda chini sana na kwenda chini sana kwa vile mchanga ni laini, sasa ukawa mchanga unaporomoka, na ndipo maana mtaona kumewekwa mabao yale kuzuia mchanga usiporomoke. Lakini pamoja na hapo mchanga umeweza kuporomoka na ikawa ni sababu ya baadhi ya majumba Kupata crack au kupata nyufa. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, zaidi tunalozungumza hapa ni kuhusu masala ya hizi nyumba ambazo kwamba zimepata nyufa. Kwa hivyo ikiwa watatokezea wafadhili baada ya kumaliza kazi zao hawa, basi waweze kuwasaidia wakazi kama hawa, basi tutafurahi zaidi. Ingawa wasiwasi wetu zaidi ni zisije zikaporomoka hizi nyumba na watu wakiwa wako ndani. Hili ndilo jambo ambalo kwamba latutia hofu zaidi. Kwa hivyo watazamaji wetu wapendwa, zaidi nitawaambia kwamba tukiona mambo kama haya ni uzuri watu wafuatilie kuliko watu kupigana masimu na kutiana katika lawama. Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba wameweza kukasirishwa na mimi kuchelewa kuja kuangazia jambo kama hili, nawaambia kwamba si makosa yangu, isipokuwa tu ni kwa mimi kama nilivyotangulia kusema sijaandikwa kufanya mambo kama haya, isipokuwa ni nafasi yangu ikiwa nimeweza kupata ya kuja kufanya shughuli kama hizi kuwasaidia umma, basi ndio mimi huweza kulifanya jambo kama hili. Vinginevyo huwa siwezi, ni mpaka nipate nafasi. Jazakumullah khair, wassalam. Na pia miongoni mwa changamoto ambazo kwamba zimeibuka kwa juu ni sewage. Kila wakichimba hii sewage ilikuwa yani ikitapakaa ikipita yani juu ya mashimo kama haya. Sasa ikabidi walizibe shimo kama hili na waweze kupitisha sewage kwa juu. Sasa ndio wamepata nafasi ya kuweza kuchimba. Hapo awali walikuwa hawawezi kuchimba, kila wakichimba sewage, yani uchafu unapita kwenye njia kama hizi au kwenye pipe kama hizi, manake pipe zimepasuka. Kwa hivyo hivi sasa wameweza kutumia njia hii ya kuipitisha sewage kwa juu, na ndipo maana wakasema ya kwamba hivi sasa wanafanya kwa njia mzuri kazi kama hii, na wana matumaini kwa kesho watamaliza. Kwa hivyo wale waliokuwa wanahamu mimi nifike hapa waone kuwa ndio itamalizika kwa itikadi yao, kwa nia yao safi, basi nishafika na inshallah kazi itamalizika inshallah. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Twashukuru alhamdulillahi, kutusaidia kututulia mapaipu, kututengenezea mafundi wafanya mtana na usiku, alhamdulillahi. Lakini katika hapo nyumba zetu zimeathirika, chumbani kumeingia nyufa, kwa mwagika tanga, huku sitting room crack zimeingia, twalala lakini twalala na wasiwasi. Twaomba usaidizi wenu inshallah, muturekebishie nanyi sisi, jaza yenu inshallah iko kwa Allah. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.